Mtazamaji wa Radio Televisheni Ngoma ya Kivu, amjambo. Naitwa Natasha Mingu Andrea, nyuma ya kamera Sharmachi Fuliro anatuweka jukwaani. Ni habari Swahili tunakutangazia tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na habari hizi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ametangaza hali ya dharura mnamo mkoa wa Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri, nafasi ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa. Rais huyo ameyajulisha mnamo kikao cha mawaziri walichoendesha Ijumaa mnamo jiji la Kinshasa. Habari hiyo imepokelewa kwa furaha kubwa na gavana wa jimbo la Kivu ya Kaskazini Carly Nzanzu Kasivita, ambaye upande wake uzani kwamba hali hii itakuwa ikisaidia kwa kuboresha usalama mnamo kona hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sikukuu ya watumishi imesherekewa kona nyingi za DRC. Jimboni Kivu ya Kusini, sikukuu hiyo imesimamiwa na kuongozwa naye gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini ambaye ni Teokasi Ngwabidje. Kwa nafasi hiyo, wanamemba wengi wa serikali jimboni walionekana wakijumuika mnamo ukumbi wa INSS katika lengo la kusherehekea pamoja sikukuu hiyo ya watumishi. Kwa eneo nyingine, gavana anajulisha kwamba ataendelea kutumia jitihada zake zote ili watumishi waendelee kuwa katika hali nzuri. Kwa upande wake, Padiri Lugano, mkurugenzi jimboni wa watumishi, ameahidi kwamba atatumia kadiri na uwezo wake ili kuhakikisha watumishi wanaendelea kubaki katika hali yao ya haki. Yuko hapa mbele ya kamera ya mwenzetu Sharma Chifulero Waganze.
Kwa serikali ya Kongo tuliweza kutayarisha ile wanasema cahier de charge, buku la madai ya wafanyakazi wa Sud Kivu, wafanyakazi wa Kongo nzima. Ndani ya kibuku ile tunaweza kusema neno mbili tu ya lazima, ni kusema mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa ile tunaita entreprise privée, kweli mishahara wanaopata tuliona kama ni mishahara yenye haistahili, tunaita salaire de misère. Ndio maana tulipendelea hasa kwa wafonctionnaire wa leta kufanya yote. Tunaomba serikali kubwa ya Kongo ifanye yote kwa ginsi ile mambo ya IPR ni kodi wawezi kuishusha, sababu haiwezi wezekana mfanyakazi mwenye kupata 80,000 francs wanamkata 15% ya ile mshahara, ataishi je kwa ginsi awezi kufanya maisha ya jamaa yake? Mshahara tulizungumzia pia hasa kuonyesha kama iko ndogo sana, na ni muda sasa kupitia comment on dit, gouvernement ya mwisho iangalie namna gani hali ya mfanyakazi wa serikali inaweza kuwa nzuri. Na mwisho, na ile ilikuwa position ya intersyndical provincial ya Sud Kivu kufatana na hali yenye inakuwa mu province, hali yenye nataka kuleta distraction, pahali ya kuangalia namna gani province yetu inaweza kuwa kwenda mbele. Tunaomba assemblée provinciale, tunaomba exécutif provincial et donc zile institution mbili ziwezi kukutana zizungumuze, hapana juu ya mambo ile wanasema politique politique, mais juu ya mambo ya kuona province yetu itaenda mbele.
Ijumaa 30 ilikuwa sikukuu ya walimu, sikukuu ya walimu iliyosherekewa jimboni Kivu ya Kusini kupitia misa, na walimu wengi wanakuwa wakitoa malalamiko yao kwa sababu wengi wao wanaendelea kuishi katika hali tete kutokana na ukosefu wa malipo. Sikukuu hiyo imesherekewa kupitia ibada iliyoongozwa naye Arsheveke wa mji wa Bukavu. Wote walikusanyika mnamo ibada kunako Katedrale ya Amani mjini Bukavu. Walimu toka mnamo matarafa mbalimbali wanaotumika katika hali ya malipo isiyowaruhusu kuishi vilivyo.
Upande wake arsheveke wa mji wa Bukavu Francois Xavier Maroy amejulisha kwamba ubora wa masomo unakuwa na shida iliyosababishwa na kuwepo kwa COVID-19. Ndiyo maana anaalika government jimboni kuweza kutazama namna gani ya kurudisha oda mnamo sekta hiyo. Francois Xavier Maroy anaalika ulimwengu wote kujihusisha ili kuokoa elimu ya watoto, la sivyo miaka ijayo mambo yataharibika. Upande wake Jacques Chirimwami, mkurugenzi nchini wa sindiketi ya walimu wa masomo ya Kikatoliki jimboni Kivu ya Kusini, anajulisha kwamba ubora wa masomo mnamo miaka 5 ijayo endapo hapatakuwa uboreshaji, anabaini mambo yataharibika kiasi zaidi.
Muda mwalimu anapitisha kwa hizi masiku iko muda ya nguvu sana kusikia. Ifu ishi mufamie zetu ama uishi kwa masomo zetu ili usikie tunaishi nini. Tulishukuru sana ku lancement gratuité, tukasema kwani Mungu petete anajibia kumaombi yetu. Lakini tukiangalia hata taux ya échange ya dollar zamani, tukikuwa tukipata saa 50,000 francs ilikuwa saa 25 dollars. Leo tuko na saa 89,000 francs iko moins de 90 dollars. Na ile magumu yetu tunapitamo inapita ina créer ma désordre na ma conflit entre enseignants et parents kuma école, na ba mingi leo unasikia banajilivrer tena mu bya maprime, banajiabandonner ku pauvre parent. Ile yote ni kilio, na tukishaona buchungu tunajiuliza tuko tunaenda wapi? Ile magumu yote inaokopesha. Na tukiangalia qualité ya enseignement leo tunaona kama nyuma ya miaka 5 hii kidogo tulikuwa nganayo itadisparaître.
Sikukuu hiyo mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesherekewa wakati ambapo viongozi wa moja wa Sekope na EPSP wanakuwa wakifuatiliwa sababu ya magendo yanayoripotiwa katika sekta ya elimu. Hali haikuwa nzuri mchana mzima tangu asubuhi upande wa Minova, munamo kijiji nafasi panapoitwa Buzi munamo tarafa la Kalehe. Wakaaji wa mahali walishikwa na hasira kubwa kisha mauaji yaliyoendeshwa na watu wasiojulikana dhidi ya mzaliwa mmoja wa mahali aliyekuwa akijulikana kwa jina la Kanombe Kibuba. Alikuwa kiongozi wa muungano wa madereva ASECO upande wa eneo hilo. Wakahaji walishuka barabarani na kufunga barabara. Hawa wanaendelea kujiuliza usalama mdogo utamalizika kipindi gani? Sababu kila leo watu wasiojulikana wanaendelea kuondoleana maisha. Wanaomba serikali iweze kuwalindia vitu vyao pamoja na usalama wao. Hali hiyo inatupiwa mawe nao wanaohusika na sekta shirika la rahia upande wa Kalehe na kukumbusha viongozi waweze kutekeleza jukumu lao la kulinda raia na vitu vyao. Vile vile muungano unaokuwemo wanachuo pamoja na watumishi wa moja wanaohusika katika sekta ya shirika la rahia wameenda kuanzisha mfuko wa msaada. Pesa hizo zitakuwa natumwa kunako wahanga wa vita upande wa Ituri, upande wa Beni na eneo za Kalehe, nafasi ambapo mauaji bado yanaendelea kuripotiwa. Wameajulisha mnamo konferensi ya media walioendesha mjini Bukavu. Mfuko huo utakuwa ukianzia kwa $1 za Marekani ili kusaidia Wakongomani wanaoendelea kuwa wahanga wa vita mnamo mashariki mwa nchi. Kama alivyobaini Archimede Karebwa, mmoja kati ya waanzilishi wa konferensi hiyo, anajulisha kwamba hata ukimya ulioko kwa ngazi ya taifa unatakiwa pia kuonekana kama mojawapo ya ukiukaji wa haki za binadamu kwao wahanga hao, ndiyo maana wanatakiwa kuhudhuriwa.
Kama vile unaiona bwana journaliste, tunavala tenue ya noir. Haikukuwa juu ya furaha, pia haikukuwa kupatana, ilikuwa juu ya kulia juu ya ndugu zetu wanaopoteza maisha siku kwa siku, fasi zenye ziko zinajulikana, notamment Beni, Butembo, Ituri, Minembwe, Kalehe na nafasi zengine kwenye kuna kuwa vita leo katika nchi yetu ya Kongo. Tulifanya kwanza kama vile wananchi wa compatriotes benye wanapenda kusolidariser na kulia pamoja na wengine kwanza. Ya pili tulifanya ili tutafute njia ya kuanza weka misaada kidogo kidogo Juu ya kusaidia wale ndugu zetu. Tulisindikiziwa katika mpango huu na college ya ba étudiants kama vile muliona, na ma mouvement citoyen zimwazimoya, pia na mama mwenye alikubali ku compatir pamoja na shie, mama Marie Royal. Pamoja tukasema tufanye hii kitu juu ya kuanza série des activités, manake ni maactivités za mingi mezi zinaanza leo juu ya kuangalia kurécolter mafonds, kusolidariser na bandugu yetu benye biko na uwawa siku kwa siku.
Naweza Bisimwa Marie Royal, mmoja kati ya waanzilishi wa mawazo hayo, anaalika wakahaji wa jimbo la Kivu ya Kusini kuweza kuleta misaada yao ili kusaidia wenzetu wanaokuwa katika shida. Upande wa waliohudhuria wanalaumu ukimya ulioko katika ngazi zote ulimwenguni kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu na mauaji vinavyoendeshwa mashariki mwa DRC. Fondation Nyamugabo imetoka kutoa msaada ya taa za mwanga wa jua kwao wanaouzisha biashara ndogo ndogo mnamo soko mbalimbali katika vijiji vya Kabare mkoani Mumosho. Yameendeshwa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka tulimo. Yote yamesimamiwa naye coordonata jimboni Kivu ya Kusini wa muungano huo ambaye ni Bi Nadia.
Cheva churuzia samba zetu na mali zangu siku. Baba natuletea torsha.
Taa hizo za mwanga wa jua zikiwa nyipya zimetolewa nayo Fondation Claude Nyamugabo katika lengo la kusaidia wachuuzi hao wanaoendesha harakati zao ndogo ndogo mnamo soko ya Nyantende, Kabanda, Kasie na kona zingine za kijiji cha Kabare waweze kutumika vizuri. Kwake coordonata wa Fondation Claude Nyamugabo Bi Nadia Kitumaini, taa hizo zimewekwa katika lengo la kupiganisha usalama mdogo, ila vile vile kuruhusu wachuuzi hao waweze kuendesha harakati zao za biashara wakiwa na nafasi nzuri. Jambo la furaha kwa waliofaidika na taa hizo, walieleza.
Zamani hapa kulikuwaka giza sana, lakini Honorable Claude Nyamugabo anatusaidia kututilia lampe na kutusaidia kwa mwangaza.
Kuona bwana Honorable Claude Nyamugabo anatukumbuka, mwanaweka aendelee kutukumbuka kila siku.
Amuzidishie Mungu, azidishe baraka zake, azidishe kazi zake, apande mungazi ya juu, sababu anakumbuka watu wake wenye wanakuwa huku kwa Chibanda, na Mungu amubariki sana.
Tukumbushe kwamba Fondation Claude Nyamugabo inakuwa ikisaidia wakaaji mnamo sekta mbalimbali. Inasaidia akina mama wanaochangia kwa riski ya siku katika familia, inasaidia katika sekta ya maji na misaada mbalimbali. Hospitali Generale mjini Bukavu wametoka kufaidika na jengo zingine mbili nzuri za kifahari ambazo udhamini ni wa hospitali hiyo hiyo ndio wamejengesha jengo hizo. Jengo ni za kisasa. Uzinduzi rasmi umeendeshwa mjini Bukavu. Kama walivyoipanga Pavio Monseigneur Munzihirwa, jengo hizo mbili zinakuwa na vyumba 12 na kila eneo linakuwa na nafasi zilizo sahihi, choo ya kisasa, bafu nzuri pamoja na nafasi za kupumzika kwa wagonjwa wanaosubiri matibabu, ila vile vile vyumba vya kulalia kwa wagonjwa wanaoendelesha huduma za kudumu. Imegharimu takriban dola za Marekani milioni 500 kama anavyobaini Dr. Gimu Linganya, daktari mkuu wa hospitali hiyo. Anaalika watu kutoka kona mbalimbali wafike kwa wingi kufaidika na huduma zao.
Hii projet yetu ya leo ilizinduliwa na archevêque, lakini ilikuwa projet ya watu wa Bukavu walilomba, walikutana kama hawana tena machambre privé, walikuwa wanakuja wanabakia ku liste d'attente, wakatuambia tuangalie namna gani tutaongeza capacité d'accueil yetu ya machambre privé. Hii leo mnaona hii bâtiment hapa ni fruit ya watu wote hapa, madaktari wote walikamatana mikono kwa mkono, wakasema tutumike tujenge nchi yetu. Sisi watu wa Bukavu watufanyie confiance, watupatie confiance. Tuko watoto wa mji, tunazaliwa hapa, tunakomala hapa na tunapenda hapa kwetu kukue médecine ya mzuri, médecine ya hali ya juu, médecine ya pointe, juu watu wasikuwe wanaenda tena mbali na japo tunaenda tunziwa hapa kwetu. Hiyo ni shabaha yetu, ni objectif yetu, tuservir population yetu, tuwapatie masoins ya qualité.
Kitu moya, watufanye tu confiance, wajue kama tuko watoto wao na tuko hapa juu yao.
Naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Mark Malago Kashekere aliyekata pazia pamoja naye arsheveki wa mji wa Bukavu Francois Xavier Maroy wanaalika watu kutumia jengo hizo vizuri kama baba bora wa familia. Kisha baraka, waliohudhuria walichukua muda wa kutembea kujionea namna gani eneo hilo linapendeza. Alikuwepo naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini, arsheveki wa mji wa Bukavu, watumishi wa sekta ya usalama, madokta mbalimbali pamoja na sekta zingine za watu ziliwakilishwa. Ndani hapo ndipo tunatamatisha habari Swahili kwenye runinga, mtazamaji wa Ngoma ya Kivu uliokuwa nasi mwanzo hadi tamati. Mungu akubariki, na tunaendelea kuwatakia watumishi wote sikukuu njema ya watumishi. Halamsiki.